Karibuni Kweli Kweli Ministry, na hii sehemu yetu inaitwa Kujua Neno. Wewe unaweza kujua neno la Mungu na ukweli wake. Nataka kuanza masomo ambaye nafikiri itatusaidia kujenga maisha yetu juu ya Yesu Kristo. Kwa sababu kusema ukweli, Yesu Kristo ni msingi yetu, hata ya imani yetu, ya maisha yetu, ya Ukristo wetu, kila kitu ni Yesu Kristo. Siku hizi watu wameanza sana kujenga maisha yao juu ya vitu vingi sana, na mwisho wake ni kuanguka. Ukiangalia utaona maisha ya watu wengi, hata watu wanasema hawa ni Wakristo, maisha yao ni fujo, na hata kusema ukweli wanaanguka maishani yao mara mingi. Na hii ni kwa sababu wamejenga maisha yao juu ya misingi ambaye si mzuri. Masomo yetu inaitwa Nguzo za Tabia ya Kikristo, na sisi tutakaa hapa kwa muda kuangalia vitu hivi. Au kwa Kiingereza tunaweza kusema ni the Pillars of Christian Character. Ni nyumba moja kwa London inaitwa St. Paul's Cathedral. Wanasema hii nyumba iko top 10 kwa dunia mzima ya maridadi. Walileta engineer kuchora mipango ya hii nyumba kwa sababu ilikuwa mzuri sana. Alitaka nguzo, ama nguzo kwa Kiingereza inaitwa columns. Walitaka columns kwa sababu kusaidia dari ya hii nyumba, na walitaka zilikuwa kubwa sana. Wakati alimaliza kuchora na kupanga kila kitu, wazee wa community walikuja ndani na walishangaa. Ilikuwa maridadi sana, lakini walisema walikuwa na shida moja. Wamependa nguzo, lakini walitaka kuongeza nguzo zingine, walitaka nguzo zaidi. Hakuna hitaji, huyu engineer amesema amechora kila kitu kizuri. Hakuna hitaji kuweka zaidi, lakini engineer alisema sawa, tutaongeza nguzo kwa hii nyumba. Na aliongeza nguzo 4. Hii nyumba ilijengwa miaka 345 iliyopita, na bado hizi nguzo zinasimama huko mpaka saa hii leo. Si ngumu kuona zile nguzo zimeongezwa kwa sababu hakuna kitu inaketi juu yao. Haibebi uzito, kusema ukweli, hazifiki juu kabisa. Ukiona picture ya hii nyumba unaweza kuona nguzo zinasimama kabla zinaguza juu. So tunaweza kusema zile nguzo 4 ni fake kabisa. Engineer ameweka kwa watu kuona, si kufanya kazi yao. Zilikuwa ya maridadi peke yake. Ni ngumu kusema, lakini nafikiri makanisa mengi siku zetu wameweka vitu kama hii maishani ya watu wao. Nguzo ya fake kwa maisha ya watu wao. Makanisa wanabadilisha ibada yao, hubiri yao, nyimbo zao, kujaribu kuleta watu kanisani lao. Wakati unaangalia kutoka nje ni kama kanisa, lakini kama zile nguo ni fake, haibebi uzito, kanisa imeanza kuwa namna hiyo, na sisi hatutaki hii, kusema ukweli. Shida kubwa sana, na hata sisi tunaweza kuona, ni mafundisho ya makanisa mengi. Wamesahau kufundisha neno la Mungu. Ni maana yao, ni maana yetu ya sisi wahubiri wa mapasta. Maana ya kanisa ni kwa watu kufika na kusikia neno la Mungu inafundishwa. Kitu cha kwanza ni kufundisha neno la Mungu, sababu kanisa iko ni kufundisha Neno la Mungu. Nataka nyinyi kuangalia waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 3 mstari wa 15. Na Paulo anasema, nyumba ya Mungu ni iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Wakati makanisa wanasahau hii, matokeo ni wazi kabisa. Unaweza kuanza kuona kwa maisha ya watu wao. Hawa ni fake na hakuna kitu maishani yao. Wanaenda kanisa Jumapili, wanaimba, wanatoa ushuhuda, pasta anasimama, anapiga kelele, watu wanatoka na hata hajabeba kitu moja, hajapata nyama ya chakula siku ile. Amewekwa nguzo za fake na unaanza kuona maishani ya watu wa kanisa. Hata wamejidanganywa kufikiri hawa ni Wakristo na wameokoka, lakini kusema ukweli hawajui Yesu Kristo ukweli. Yeye si Mwokozi wao. Afya mzuri ya kanisa inatoka mtazamo sahihi wa kiroho ya watu wake. Ni lazima ukweli wa neno la Mungu inatoka. Sisi kila siku ya maisha yetu utaona neno la Mungu wakati mtu amefundishwa kanisani. Jumatatu asubuhi utaona huyu mtu ya kanisa anaishi kama amefundishwa Jumapili. Ni muhimu sana kwa sisi zote kushika hii, na ikiwa umeingia kanisa na hujafundishwa kitu, utaonyesha nini Jumatatu? Ni muhimu sana sisi viongozi na mapasta tunajua ini matokeo ya sisi kuwachana kufundisha neno la Mungu. Wakati tunaanza kufanya vitu hivi, haiwezi kusaidia watu wetu. Kwa hii masomo yetu, nataka kuweka nguzo nzuri kwa maisha yenu ambayo unaangalia Kweli Kweli Ministry. Nataka nyinyi kujiuliza kwa hizi wiki chache ikiwa wewe umeweka nguzo ya fake maishani yako au wewe uko na ukweli ndani yako. Asanteni sana na karibuni wiki ijayo.